Tukisalia katika siasa, upinzani unaitaka serikali kusikiliza ushauri wa viongozi wa kidini kuhusu uongozi mbovu.
Wakizungumza wakati wa kusimikwa kwa Mchungaji Dorcas Rigathi kuwa mchungaji mkuu huko Nyeri, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na wengine walisifia kanisa kwa kuchukua msimamo dhidi ya ufisadi serikalini.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha People's Liberation Martha Karua ameishutumu serikali ya Kenya Kwanza akidai imezama kwenye siasa badala ya kutekeleza ahadi zake.
And therefore, church assembled here today, take your position. The Kenyans who are oppressed, the overtaxed Kenyans, the ones who are crying loud, the ones who have been abducted and killed. These are not ordinary times.
And I normally tell people, for us in the secular world, these are very dangerous people, because whereas we are going to look for votes from all these people, these ones are ordained by God, and when they speak, we had better listen. And I want to ask our national leaders, His Excellency, our President, and the government, please listen to the clergy, listen to the religious leaders of our country.
When you're called to be the president of the Republic of Kenya, and you have that calling to the highest office in this land, some of us, all of us here, Kalonzo, huyu Matiang'i, Riggy G mwenyewe, we are aspiring to go to that office. But if you are blessed to hold that office, just the way Reverend Dorcas has been told here today, to that high office, you must also hold that office with honor and dignity.
Hii serikali ya KK na broad based inajali masilahi yao wenyewe, ya viongozi wenyewe na sio ya wananchi. Mkinipatia kura zenu 2027, pia mimi nitakuwa one term. Kwa nini? Ndivyo watu, ndivyo ni sawa, ndivyo watu waelewe uongozi sio title deed.